Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bana, tuko hapa na mjadala ambao umeweza kuibuka bwana kuhusiana na album ya Barnaba Classic ambayo siku ya jana ilikuwa inazinduliwa pale Mlimani City, albamu ambayo inaenda kwa jina la Love Sounds Different. Ni ujumba ni albamu ambayo kiukweli imepata mapokezi makubwa ukipita kule kwenye mitandao tofauti tofauti ambapo hii albamu imeweza kupakiwa, basi utaona spidi yake kidogo iko vizuri sana. So kuna nyimbo 18 na katika hizi nyimbo 18 jamani, kuna mastaa wakubwa ambao wameshirikishwa humu, lakini vile vile na mastaa wadogo ambao pia wameshirikishwa humu. Nikimaanisha wale ma upcoming artist ambao bado hawajatoka sana kivile, lakini ni wasanii wa kizazi kipya na wako vizuri. Kuna Platform, kuna Mula, kuna Zidi, lakini vile vile kuna huyu Lord Music. Wote hawa wameshirikishwa kwenye hii album, au sio? Sasa hapa kuna mastaa wengi sana ambao wapo, kuna Alikiba, Diamond Platnumz, Rayvanny, Vanny Boy, Mbosso, kina Mario, unajua kina Nandy, wote wako humu. Lakini sasa watu wanajiuliza why Harmonize hajapewa nafasi ya kushiriki pia kwenye albamu hiyo ya Love Sounds Different. Gumzo limekuwa ni kubwa, kila mmoja amezungumza lake. Wapo ambao wanaenda mbali zaidi, wanasema hii hapo hivi ni kwa sababu DIAMOND Platnumz bwana alimwambia Barnaba kwamba fanya yote lakini sitaki nimuone Harmonize kwenye album hii. Kama unataka sapoti yangu sitaki nimuone Harmonize kwenye albamu hii. Ni maneno tu ya watu wanazungumza, au sio? So watu wanabashiri hivyo kwamba kwa nini Harmonize hayumo, Alikiba yumo, Rayvanny yumo, Mbosso yumo, Nandy yumo, nani yumo na Zuchu pia hayumo, lakini tunaweza tukaona hata Zuchu labda angetaka kushiriki pia angepewa nafasi, lakini kwa sababu wale watu wa Wasafi, Rayvanny, Mbosso na nili nani huyo DIAMOND Platnumz pia wote wameweza kupewa nafasi ya kushiriki kwenye albamu hiyo. Sasa mjadala ni Harmonize mbona hayupo? Huyu akaja akasema kwamba tracklist ya nyimbo zinazopatikana kwenye albamu ya mpya ya Barnaba, wasanii wote wakubwa wapo kasoro Harmonize. Juma Lokole alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuja kucomment, ambapo yeye amesema mbona Zuchu hayupo? Anasema kwamba nendeni mkajambe mbele huko. Huyu akaja akasemira Juma anasema kwamba ila angeimba na Zuchu angepata hata streams nyingi kidogo, kwa sababu Zuchu ndo habari ya mjini. Kwa sababu kwamba wewe si kuna mtu hapo kamwakilisha au hujaona kwamba huyo Zuchu si kuna mtu kamwakilisha ambaye ni DIAMOND Platnumz au hujaona? Kwa maana yake angeimba pia na Zuchu, Barnaba angekuwa tayari amepewa record label yote. Sasa wasanii wote wa Wasafi ameshirikiana nao. Kwa sababu kwamba wanataka aimbe nini na hana nyimbo. Anasema kwamba wanataka aimbe nini hana nyimbo Harmonize, tumeshachoka, au aimbe na aimbe wakina Lokole tuwape jamani, kwamba wanataka aimbe nini yani Harmonize sasa anasema hana nyimbo Harmonize tumeshamchoka, au nataka awaimbe wakina Lokole tuwape madore. Au mwingine akaja akasema kwamba oh, umechoka wewe na upuuzi wako. Anasema yani sisi kwetu ndo tunampenda hatari. Anasema pamoja na bangi zake, ukitaka kuamini tokeni wote nendeni stendi, alafu uone nani atashobokewa. Kwamba watoke wasanii wote DIAMOND Platnumz, Alikiba, Harmonize waende stendi, alafu waone nani atashobokewa. Kwa sababu kwamba Harmonize ananishangaza sana, wasanii wake wanatoa album wala hawasapoti. Anasema kwamba kazi yoyote ile, yeye kazi yake ni kuposti. Aya bwana, eti ni kumposti Kajala. Sasa alichokiandika hapa kidogo kinaleta shida. Mwingine akaja akasema anaacha kusaidia wasanii wake ili wakue. Yeye ana support mapenzi. Anasema kwamba kusaidia wasanii hadi akue yataka moyo sana. Kwa sababu kwamba tatizo hapangiwi. Anasema kwamba anasema wao si kila mmoja pia ana peji yake.
Mwingine akaja akasema kwamba asante sana kunywa soda na kuja kukulipia. Anajiona hiyo profile yake kashamaliza kila kitu. Mwingine akaja akasema kwamba yani namchukia sana mtu ambaye anadharau na anadharau na majina ya hovyo kwa mtu ambaye amfahamu bali tu amefahamiana mitandaoni. Anasema hata sijui chimbuko lake. Anasema kwamba kiukweli sisi wa Tanzania bwana tuna chuki za kimasikini mno. Unamdharau vipi mtu ambaye hata hujawahi kuonana naye? Mwingine akasema kwamba nyimbo yake angefunika wote kwenye hiyo album, kwa hiyo ikaona ni bora tu aache kushirikishwa. Mwingine akaja akasema HARMONIZE ndo nani kwanza jamani? Huyo mwingine akaja akasema kwamba Hamo yeye ni nani kwani? Anasema kwani Nandy ni mdogo, mbona hayumo? Hebu acheni upuuzi. So hapa yeye naona alikuwa hajasikiliza vizuri. Anasema kwamba Nandy mbona hayupo, lakini Nandy pia yupo. Kwa sababu kwamba ujue sio mkubwa huyo, ndio maana hajashirikishwa kwenye album. Mwingine akaja akasema huyo ni Simba amemwambia kwamba ukitaka nitokee kwenye albamu yako basi HARMONIZE sitaki kumsikia. Mwingine akaja akasema kwamba sio HARMONIZE tu, wengi hawapo, acheni uchonganishi. Sasa nyimbo 18 wasanii wote wawepo. Mwingine akaja akasema hiyo itakuwa ni album sasa au movie? Kwa sababu kwamba ukiona hivyo basi jua sio msanii mkubwa. Mwingine akaja akasema BARNABA tatizo ni nyota. Anasema hana hata kwamba hana hata asipokuwa hata asipowekwa Konde hatushangai, cause Konde ni dream team na sio mbambamba. Mwingine akaja akasema huwezi elewa na Mondi kwa kasi huwezi elewana na Mondi kwa kiasi kile alafu uelewane na HARMONIZE pia. Mwingine akaja akasema kwamba HARMONIZE ana ukubwa gani sasa, labda kama anatembea na shangazi yake tu. Mwingine akaja akasema kwamba hiyo inamaanisha yeye sio mkubwa, kwa sababu kwamba HARMONIZE ni msanii mkubwa. Anasema hebu kuweni serious jamani, acheni kufananisha ukubwa wa vitu vya ajabu na vitu vya ajabu. Mwingine akaja akasema hata asipomweka haimaanishi Konde, kwamba haimaanishi Konde nao ukimtoa DIAMOND Platnumz anafuata yeye. Sijui hapa maana, sijui maana gani. Hata usipomweka haimaanishi Konde nao. Mwingine akaja akasema kwamba sasa angekuwepo Konde humo, mbona nyimbo zote angeharibu kwa kuwa alipoimba yeye tu ndo watu wangefuatilia sana. Mwingine akaja akasema ana ukubwa gani huo kwa mfano.